Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwa nini? Yaani unasikia Juma, mi sijui nafikiria nini, lakini ili kombe bwana, mimi simuoni Simba akienda kuwa bingwa ili kombe.
Nguvu una, sasa unafanyaje? Huko mbeleni gumu.
Ngoja ndo tupe sababu zako.
Sababu ni kwamba yani bado sijaridhishwa na uwezo wa Simba na simuoni akifika huko kwenye kuchukua kombe. Niwe mkweli kwenye hili,
Mimi hata
Kwenye ina maana sasa hapo wewe unaangukia kwenye vile vitu ambavyo mimi nilikuwa nazungumza kwamba anatakiwa kuboresha.
hujavitaja.
Sasa
Yaani mimi kiukweli naomba niwe mweupe mweupe, mweusi mweusi.
Wakitoa wakija nalo
Juma ameongea tu kiufundi yani.
Inawezekana.
kipunga.
Ameongea kiufundi tu, lakini mimi binafsi sioni Simba akienda kuchukua hilo kombe la shirikisho kiukweli.
Inawezekana.
Juma, yani kama kuna asilimia unatoa asilimia ngapi?
Za Simba kuchukua bingwa.
Ila ninaona, subiri nimalizie.
Mpaka sasa hivi nimempa asilimia 60 kwenye 100.
Ila ninaona Simba akicheza nusu finali.
Kwa sababu wana huyo mwalimu ambaye ana game plan nzuri, kwa sababu nilianza kumuona Fadlu kwenye mechi ya Al Ahli Tripoli, si ndio?
Okay.
Alienda kwenda kucheza away. Mechi alicheza kikubwa sana. Kwa ina maana kwa sababu kwenye kombe la shirikisho kadiri unavyosogea hatua ndio unaenda kwenda kukutana na huo ugumu. Kwenye hatua za makundi inawezekana tukaanza kuona simple, lakini tutakapoanza kuifuata robo pamoja na kuendelea, ugumu ndio utakapokuwa umeanzia huko.
Ndio.
Sina shaka na uwezo wa Fadlu kwenye game za away, namna ambavyo amekuwa anazi approach. Ile mechi tu ilitosha kuwa ni kipimo tosha kwamba Simba kwenye mechi za away watakuwa wanacheza kwa nidhamu hii. Mechi ya jana ilikuwa ni mechi ambayo haina tension kwa upande wa Simba kwamba aende akapaki basi. Hii ni mechi ambayo tunaenda kupambana kwa ajili ya kwenda kuchukua alama tatu. Lakini kuna mechi ambazo Fadlu atakuwa anatengeneza mpango kazi mzuri kwamba hii tutapambania alama moja. Alafu tukishakuja nyumbani tunaenda kupambania nini? Alama tatu. Kama watacheza hivyo kwa discipline kama ile mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli, wanayo nafasi ya kuchukua ubingwa.
Umesema unatoa asilimia ngapi kuchukua ubingwa?
60 kwenye 100 mpaka sasa hivi.
60 kwenye 100.
Yeah.
Ray?
50.
The same to me, 50.
Yani na hizo 50, yani ndo hapo tarejea kwamba kuna vitu ambavyo wanatakiwa kuboresha, haswa creation of chances, kutengeneza nafasi. Simba itengeneze nafasi nyingi pale ambapo inakuwa inacheza michuano hii, na tunajua pia sio very clinical kwenye nafasi ambazo wanazitengeneza, yani sio wafanisi kwenye matumizi ya nafasi, kwa sababu unapoenda kucheza let's say robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho, unaweza ukatengeneza nafasi mbili tu mchezo mzima. Sasa kwenye hizo nafasi mbili inatakiwa uwe na ufanisi wa matendo kuizitumia ili kuweza kupata mabao, lakini klabu ya Simba inahitaji a lot of chances kuweza kufunga goli moja mpaka mawili. Lakini pia hata kwenye hizo chances ambazo zinatengenezwa Simba so, yani ni mara chache sana unasikia Simba kashinda magoli matatu manne, yani ni aghalabu sana.
Na kuna ile unajua mimi nishakaa sana kuangalia mpira na watu. Mnasemaga kwenye mambo kama haya unakuwa unaweka uzalendo kwanza, eh? Unakuwa naye Mtanzania. Japokuwa sio timu yako lakini unakuwa Mtanzania.
Ambao unajilinda.
Yeah, hapo timu yako si unaweka pembeni.
Ambao unajilinda.
Timu unaweka pembeni lakini unakuwa Mtanzania. Zikifika zile dakika za jioni wewe unashikilia roho mkononi unasema kwa Simba hii au kwa timu fulani.
Sasa ndio hivyo, uongozi si unakuwa goli moja.
Mbona kama muda wote unaruhusu goli? Inatokana na nini? Udhaifu.
Kuna maeneo makubwa sana anatakiwa kuyaboresha, ndio hivyo kama ulivyozungumza, lakini so far wana vijana wenye potential. Ukomavu wa kiakili pia unaweza ukaja kuplay part, kwa sababu ukiangalia recruitment ambayo amefanya Simba, Juma pamoja na Betha, ni vijana ambao inawezekana wengi ndio mara yao ya kwanza wanacheza michuano mikubwa kama hii. Angalia hata profile ya age yao, wakina Valentino Mashaka, let's say Jean Charles Ahoua, wakina nani hawa, wakina Balua, sijui Ladack
Kina Jean Charles.
Budo experience anayo.
Chasambi. Budo experience anayo kwa kiasi fulani. Mpanzu experience anayo of course, lakini ukiangalia majority wakina Kagoma ambao ndio wapo kwenye engine ya timu, mechi zao za yani michuano yao ya kwanza.
Kina Kagoma, kina Kijili.
Kwa hiyo kuna muda beji ya Simba inawezekana ikawa inacheza kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ukishaingia Simba unajua mentality yako inabadilika, nataka kushinda, nataka kushinda. Lakini sasa beji ya Simba huwa inaacha kucheza pale ambapo inahitaji ukomavu wa kiakili wa mchezaji. Inawezekana ukomavu huo Zimbwe akawa nao sababu ameishi kwenye hizi moments, kafanya wakina Shomari Kapombe, Aishi ambaye yuko nje kwa sasa,
Kina Shomari.
Fabrice.
Fabrice kwa sababu amecheza katika hivyo. Lakini ukiangalia majority ya klabu ya Simba ni vijana ambao wanatarajiwa kuwa bora zaidi hapo baadaye, sio bora zaidi kwa sasa. Kwa nafikiri room of improvement ipo kubwa sana, lakini pia mentality inatakiwa kubadilika sana, kwa sababu kuna muda unaanza kuquestion hadi maamuzi ya wachezaji wanapokuwa kwenye pitch.
Sawa.